Hii ni Sanga Media TZ, mbele ya kamera hapa tuko na mtangazaji wa movie za Kituruki na Kifilipino na movie nyinginezo, na kwa majina yake anaitwa DJ Reki. Wengi wao hawajapata bahati ya kumuona na wengi wao wamepata bahati ya kumuona. Kwa sauti yako unavyoisikia utadhani ni bonge la jitu, bonge la jitu, lakini sivyo alivyo. Ni kijana mdogo yuko smart na tutapiga naye story mbili tatu hapa mbele ya kamera ya Sanga Media TZ. Bwana, vipi brother?
Safi, kwema.
Kama kawaida.
Tunamshukuru Mungu.
Kamera za Sanga Media TZ zimekunasa wewe DJ Reki. Movie yako ambayo ilibamba sana ni kuna ile Prima Donna ulitembea nayo, kuna movie bila shaka inaitwa Korean, na kuna movie Jamdaki inafanya vizuri sana mitaani. Wewe kama wewe DJ Reki unaambia nini mashabiki zako waliokuwepo kitaani?
Binafsi yangu kwanza, hawa mashabiki bwana ni watu wa thamani sana.
Kabisa.
Ni watu wa thamani sana kwa sababu bila wao mimi sipo.
Naam.
Kwa sababu mimi jukumu langu ni kuandaa tu kazi na kutengeneza burudani.
Kabisa.
Na watambue kwamba nawapenda sana. Unajua hii kazi haiwezi kusimama bila hawa watu ambao wanazitazama.
Ndio.
Na ninachoshukuru Mungu zaidi ni kwamba tumepata mashabiki wengi sana ndani ya muda mfupi. Kwa sababu naamini wengi wao wanaangalia kazi zilizo bora, kazi ambazo kinachozungumzwa mle ndani ndicho kinachotafsiriwa. Lakini pia kubwa zaidi, na huwa nafurahia zaidi kwa sababu ndani ya filamu zangu pia kuna ushauri na saa.
Kabisa.
Kwa watu wengi wamekuwa wakipata nafasi ya kuweza kurekebisha maisha yao kimaisha, kimahusiano. Kumekuwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo najivunia sana wale watu. Ni watu wa thamani sana ambao pengine huwezi kuwapata kila mahali.
Bwana Reki, mimi nina swali moja nataka nikuulize kidogo la upambe.
Naam.
Bwana, unawezaje kupiga movie zako miendelezo 10 kwa kila wiki? Yaani kila series ukatoa Kamdaki vipande 10, ukatoa labda mapindi yale Korean vipande 10, Prima Donna vipande 10. Unawezaje wewe kupiga vitu hivyo na ukavipangilia na walaji wako mtaani wafikie kwa wakati?
Ya, cha kwanza kuhusiana na uwezo hapo nafikiri sasa tumwachie Mungu. Sasa Mungu anakupa afya, anakupa nguvu.
Naam.
Na swala la kuzitumia hivyo vitu sasa ni wewe. Unajua hii ni kazi ya kutafsiri ambayo ni kipaji ambacho Mungu anakupatia.
Kabisa.
Sasa unakitumiaje kipaji chako? Sina haja ya kutumia kwenye kazi chache. Mfano hii kazi mimi naiheshimu kama ilivyo kazi nyingine. Kama jinsi ambavyo wafanyabiashara wengine wanaamka asubuhi kwenda moja kwa moja mpaka kazini.
Ndio.
Na mimi ndivyo hivyo na ratiba, naamka asubuhi na kwenda moja kwa moja mpaka studio. Nikihakikisha kwamba labda huenda kwa siku nina masaa yangu labda 8 ya kufanya kazi au masaa yangu 9 ya kufanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo na uhakika katika hayo masaa 8 mpaka 9, basi kwa siku nimetoa episode 25 mpaka 30 mpaka 35.
Unagonga.
Nazipasua zote.
Bwana, pia bwana watazamaji wa Sanga Media TZ na wapenzi wa DJ Reki. Bwana DJ Reki, hapa tulivyokuja katika huu mkutano, bwana DJ Mapi alisema kwamba ulipata kidogo matatizo ya kibinadamu ambayo yanatukuta sisi kila siku.
Ni kweli.
Mimi kama mfanyakazi wa Sanga Media TZ nakupa pole kwanza.
Nashukuru sana.
Nakupa pole sana. Na kwa wale mashabiki wa DJ Reki ambao wanasema Reki mbona alikuwa kwamba movie zake hatoi nini, alikuwa kimya kidogo, unaweza kuelezea nini kilikukuta?
Kifupi bwana. Majanga bwana tumuombee wanadamu. Huo ndio ukweli. Matatizo tumuombee wanadamu, kwa hiyo yanapokuja tunayapokea.
Kabisa.
Mungu alituruhusu kuwa hai na ameruhusu tuweze kufa pia. Kuna ajali ambayo ilitokea Mbalizi, Mbeya, Mbalizi.
Ndio.
Nafikiri iliua watu kama 28 hivi kwa haraka haraka.
Ndio.
Katika watu 28 waliokufa pale, watu wawili walikuwa ndugu zangu mimi, ambaye alikuwa ni mama pamoja na mtoto. Walikuwa wamefariki pale. Kwa hiyo aliyefariki alikuwa ni aunti yangu, aliyekufa pia alikuwa ni binamu yangu. Kwa hiyo ni jambo zito kiukweli na kulipokea ilikuwa ni ngumu.
Kabisa.
Na bahati mbaya zaidi taarifa ilitokea siku ya Jumaa. Mimi nilipewa taarifa ile siku ya Jumapili asubuhi. Kwa hiyo ilikuwa ni bado katika siku ambayo ni ya Jumapili, nitaka niandae kazi kidogo ili wadau wangu wapate kazi za kutosha.
Kabisa.
Lakini asubuhi tu nimekutana na simu ya kwamba usiku wa kuamkia siku ya Jumapili kuna ajali imetokea. Na ndugu zangu, maana ilikuwa ni kama usiku wa saa 2 ajali imetokea. Kwa hiyo hilo jambo mpaka ndugu zangu wanakuja kutolewa pale ndani. Mzazi babangu mimi kwa sababu ni kaka yake, amelihangaikia hilo swala, amekuja kufanikiwa mpaka saa 9 usiku. Ndio anafanikiwa kutoa miili yao wote wawili. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana, tunahitaji miujiza mikubwa sana wao kutoka hai. Lakini namshukuru Mungu, tumewapumzisha sehemu nzuri, sehemu salama. Tunaombea tu kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwapumzisha mahali pema. Lakini swala la kazi, watazamaji wangu, wafuatiliaji wangu na mashabiki zangu, wiki iliyopita tumepata kazi chache.
Tumshukuru Mungu kwa hizo chache tulizozipata. Wiki hii inawezekana pia tusiwe na kazi. Hii ni wiki ya tarehe ngapi leo? Tarehe 13 eh?
Tarehe 13.
Kwa nafikiri kwenye wiki ya tarehe 15, tarehe 16, yes. Jumatatu tarehe 16 sidhani kama kazi itakuwepo hewani. Lakini naombeni mnielewe kwa sababu ya janga ambalo limetokea.
Limekufika.
Ni zito kidogo.
Reki, labda huenda sasa wengine wasiamini kama kweli ndo DJ. Naomba kama kutakuwa kuna uwezekano utupe basi angalau kidogo kionjo ili watazamaji wa Sanga Media waweze kuridhishwa na kuamini kwamba kweli Sanga Media huwa hatuongopi bali tunafanya kwa uwezo wetu.
Ah, okay. Kionjo.
Kionjo vile.
Sasa unajua ladha ya movie bwana iko kitofauti sana. Vionjo vyake. Nafikiri hata hapa nilipozungumza kama mtu ni mfuatiliaji mzuri sana wa filamu zangu, anaweza akawa amejua namna ambavyo, yani lazima atakuwa ameshaipata ile ladha. Mfano wengi wanapenda kana kale ka style nakopenda kukaanzaga kale. Huwa movie inapoanza inaanza na kabisa kidogo alafu then bablai.
Na na
Nikukaribishe tena katika mitambo ya The King of Burudani DJ Reki. Bana, hapa ni rasmi tunaanza na episode ya kwanza ya mashine safi wanaita Shehir, yani mji wa mbali. Burudani hii inakuja kuelezea katika utawala wa mbali zaidi, story ambayo inamhusu binti ambaye aliishi katika nchi ya mbali, katika mji wa Toronto. Ikafikia hatua mume wake akapoteza maisha. Sasa ikamlazimu amsafirishe mwili wa mume wake aende akauzike katika kijiji ambacho mume wake alizaliwa. Sasa mtiti sio kumpeleka mume, lakini shida ni kwamba baada ya kumpeleka mume, bahati mbaya ama nzuri, wale walifanikiwa kupata mtoto mmoja, lakini mwisho wa siku ikamlazimu yule mtoto ambaye ni mjukuu ile familia abaki kwenye kile kijiji, na yule binti alikuwa hayuko tayari kumwacha yule mtoto kule. Na hata baada ya kumzika mumewe, familia ya mume haikumruhusu aweze kuondoka, bali ilimlazimisha aweze kukubali kuweza kuolewa na kaka wa marehemu mume wake. Ilikuwa mtiti kinoma noma, lakini ndio hivyo maisha tunayakanyaga, burudani ziko namna hiyo. Sauti ya The King of Burudani, DJ Reki Bablai.
Una kitu gani cha kuambia mashabiki zako na Watanzania kwa ujumla?
Binafsi yangu nachoweza kuambia kwamba cha kwanza watambue kwamba nawapenda sana. Wao ni wa thamani sana kwangu mimi. Haijalishi unaangalizia movie yangu kwenye TV kubwa, TV ndogo, unaangalia kipande kimoja kimoja, si kwenye smart kitochi, si mahali popote pale, lakini maadamu burudani ya DJ Reki inakufikia, tambua kwamba nakupenda sana na ujijue kabisa wewe ni wa thamani.
Kiswaswadu, CGP
Licha kwamba siku za hivi karibuni kuna mfumo unabadilika. Bahati nzuri kazi zangu zinasimamiwa na kusambazwa na kampuni la Umoja Movies ambayo linakurahisishia wewe mteja wangu ama shabiki yangu kwa uliko mahali popote pale kuweza kupata movie kwa wakati. Na bahati nzuri hakunaga makando kando. Kwa hiyo niko pamoja na nyinyi mashabiki zangu, nawapenda sana.
na
Endeleeni kusimama hapo na nitawaletea burudani nyingi nyingi sana nzuri. Tarehe 23 ya mwezi huu wa 6 tunaanza na picha mpya pia. Nafikiri kwa wale wafuatiliaji tayari mmeshaanza kuona tangazo. Ile picha mpya ni moja ya picha bora sana, inaitwa Karadai.
kabisa Karadai.
Karadai. I say hiyo picha ina story. Kuna mwamba mule ndani ya picha, yeye alikuwa amesingiziwa kesi ya mauaji. Kapelekwa mahakamani, mahakama ikaamua kumfunga kifungo cha maisha. Yaani jamaa afungwe gerezani asitoke kamwe. Alafu mshikaji ile kesi hajafanya.
Kasingiziwa.
Kasingiziwa yani. Kwa hiyo jamaa anabidi kupambana kuweza kujua nani ambaye amehusika na ile kesi. Nani ambaye kahusika kufanya mauaji ya nani. Alafu sasa mtu aliyeuawa alikuwa ni mtu mkubwa katika ile eneo lao. Kwa hiyo kesi jamaa kabambikiziwa ili sasa aweze kumuondoa katika ile eneo. Sababu ni nini? Tutacheki huo mzigo ambao unaweza tarehe 23 ya mwezi wa 6, wanaita Karadai. Kama ilivyo kawaida, sije kuangusha. Picha mafunzo, picha burudani, picha kuburudika zaidi. Picha inatazamwa na watu wa rika zote. Mimi filamu zangu nafikiri washabiki zangu wanafahamu.
Kabisa.
Anaangalia mtoto, anaangalia baba, mama, mjukuu, shangazi, kila mmoja. Kwa ni picha ambazo zinatazamwa na kila mtu. Mimi nishukuru kwa sababu mmenipa nafasi ya kuwa hewani leo. Licha kwamba si mpenzi sana wa mambo, lakini nishukuru. Na hii ni nafasi kipekee kwangu mimi na nyie kwenu pia. Maana mimi nimetoa kitu na nyie mmenipa kitu.
Kabisa kabisa
Imekuwa ni kitu kizuri. Lakini mashabiki zangu tambueni kwamba nawapenda sana na burudani zote zitakuja vizuri. Kwa yeyote ambaye ana maoni, ana cha kuchangia, basi nafikiri chini ya video utapata uwanja wa comment. Comment hapo. Mimi nitazipitia comment zote. Kwa baadhi nitawajibu, wengine nitapita kama ilivyo, lakini tambueni kwamba mchango wenu ni wa muhimu sana sana sana.
kabisa.
Msiache kwa support Sanga Media TZ kwa sababu wanafanya vitu vya kweli na vitu vilivyo wazi. Asanteni sana.
E bwana, mashabiki wa DJ Reki tarehe 23 kaa kijanja, kuna kitu kinaitwa Karadai. E bwana, wapenzi wa Reki, chakula kipo jikoni bado kukila tu. Na hii ni Sanga Media TZ, usikose kushare, kucomment, kulike na kusubscribe channel ili wa kwanza kupata matokeo yetu.